Mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, kama vile ambavyo taarifa ilivyokufikia kwamba kuna msiba wa dada yetu ambaye ni mwanamuziki wa kwenye muziki wa taarabu anaitwa Shadia almaarufu kama SHADYA SHOMBE Shombe. Tayari Nyundo TV tumeshafika hapa nyumbani ambapo msiba hupo, na tunachokifanya sasa hivi ni kuweza kuzungumza na baba mzazi wa marehemu wa Shadia aweze kutugia taratibu za mazishi yapoje na kipi ambacho kama familia wanazungumza kwa mashabiki wa Shadia wale ambao walau walikuwa wafahamu. Kubwa zaidi aweze kuambia Watanzania hiki ambacho kimetokea ni kweli. Baba Shimako,
Asante sana.
ningetamani labda nifahamu majina yako kwa wale ambao wanakuangalia kwa mara ya kwanza,
Jina langu mimi naitwa Othman Mohamed Othman,
ambaye ni Shadia nani yako?
ambaye ni mzazi, baba mzazi wa Shadia Othman Mohamed. Mimi ni mzaliwa wa visiwani Zanzibar, ambaye huyu mtoto wangu alifariki jana wakati wa saa 7:30 mchana katika hospitali ya Mwananyamala. Mazishi yanafanyika leo Mbagala Matitu katika makaburi ya Chasimba, ambao tutazika sasa hivi saa 7 baada ya swala ya dhuhuri, na baada ya hapo taratibu zote zitafanyika za kumwombea marehemu dua.
Shadia alikuwa ni mtoto wako wangapi?
Shadia ni mtoto wangu wa pili kwa kuzaliwa. Akiwa Shadi ana ndugu zake watatu. Yuko mtoto anayefuata dada kaka yake Shadi anaitwa Muhammad Othman Muhammad, anafuata Neema Othman Muhammad, na anafuata wa mwisho Harub Othman Muhammad.
Watu ambao wanamfuatilia Shadia, watu ambao wanampenda mziki wa Shadia, wangetamani wafahamu chanzo ni kipi cha kuumwa kwake, labda ama aliumwa kwa muda gani na kipi ambacho kilipelekea kufa kwake.
Shadi wakati wa wiki moja nyuma alikuwa yuko Dodoma na harakati zake za muziki, lakini huko huko akiwa Dodoma alinipigia simu kwamba baba, najisikia hali yangu si mzuri, lakini akaniambia sitochukua muda mrefu, naweza kurudi kama hali yangu itakuwa haija tulia. Shadi akarudi baada ya siku 4 hivi kupita, lakini aliporudi Shadi alikuwa anaumwa. Ile hali yake aliyotegemea kwamba itakuwa imepoa haikuwa mzuri. Tukamchukua alipofika hapa tukampeleka hospitali moja Tandale ambayo inaitwa Bakwata, akalala pale kwa masaa. Baadaye usiku akatoka akarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani siku ile Shadi hakuwa vizuri sana, ikamlazimu siku ya pili kumchukua kumpeleka hospitali ya Magomeni. Yes. Lakini huko huko Magomeni tulikuwa tunamtibu, tulifika mpaka wakati wa saa 9 tukaondoka hospitali kwa kurudi nyumbani. Lakini si kwamba tulirudi kwa ajili kwamba hali yake imekuwa mzuri, bali tuliona kwa sababu ni usiku sana na masuala mengine inatakiwa mkutane, na mimi najua pili yake ambao ni siku ya juzi, Shadi mimi nikaenda nyumbani kwao tukamchukua tukampeleka hospitali ya Mwananyamala, lakini hali yake ikiwa ni imekuwa dhaifu hali. Tulipofika pale tukamuingiza hospitali, lakini kadiri masaa yanavyokwenda Shadi kwa kusema kweli tulikuwa tunaanza kupoteza matumaini, kwa sababu alikuwa yanakuja majibu ya madaktari kwamba mara presha imeshuka, mara mapigo ya moyo yameshuka, mara ana damu kidogo. Basi hapo tukaanza kukaa pale kwa kumwomba Mungu amsaidie, na huku madaktari wajitahidi na kumwombea Mungu. Lakini baada ya saa 7 kufika siku hiyo hiyo, madaktari wakatuambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Shadia ametutoka. Kwa hiyo hapo hatukuwa na la kufanya, ni kumwomba Mungu na kurudi nyumbani kuja kujitayarisha jinsi ya kumstiri. Na leo hii majira haya saa 7 ikifika, Mungu akitujalia, tutakwenda kumstiri katika makaburi ya Chasimba.
Kifupi, madaktari hawajawaambia kabisa chanzo cha ugonjwa ama chanzo cha kifo cha Shadya.
Madaktari walipokuwa wakituambia kwanza chanzo cha ugonjwa Shadya ilikuwa ni vidonda vya tumbo, na sisi tukachukulia kwa sababu ni kauli za madaktari, tukasema tukichukulia hivyo kwamba ni vidonda vya tumbo. Kwa hiyo hatukuweza kujua ni kipi zaidi, kwa sababu vipimo alivyopata ni hivyo. Wakatuambia ana na malaria, lakini kikubwa zaidi ni vidonda vya tumbo.
Vile ambavyo ulikuwa unakaa na mwanao, vile ambavyo ulikuwa unaishi naye, alishawahi kuambia siku moja kwamba mimi na vidonda vya tumbo?
Mimi hakuwahi kuniambia kwa sababu mimi makazi yangu na Shadya alikuwa ni mbali mbali. Shadya alishakuwa tayari ni mtu ambaye ana nyumba yake, lakini mimi nilikuwa kama naenda pale inapobidi kama atakuwa ananihitaji, kwamba nahitaji baba au kuna mipango ya kupanga au vipi ndo nahitaji, lakini hakuwahi kuniambia kwamba ana vidonda vya tumbo. Unaona? Lakini mpaka siku hiyo akanieleza, baba, mimi kinachonisumbua, baada ya kusikia kwa madaktari akaniambia mimi nasumbuliwa na vidonda vya tumbo vile vile, kwa sababu ndio vilivyokuwa vinamtapika, anatapika damu, unaona, na vikawa inamzuia hata kula. Hiyo ndo hali halisi.
Sawa. Marehemu ameacha nini? Ameacha mume, watoto, wajukuu
Marehemu alikuwa na mume na marehemu alikuwa na watoto wake. Ameacha watoto watatu, wawili wa kiume, mmoja wa kike na mjukuu mmoja wa kike. Halo.
ambao wapo hapa mazishini muda huu.
Ambao watoto wake wako hapa hapa mazishini, hapa hapa mazishini nao wako watoto wake wote wapo hapa.
Mpaka Shadya umauti unamkuta alikuwa ndani ya ndoa kifupi.
Shadi alikuwa kwenye ndoa ninavyoelewa mimi, unajua tena ndoa na wale ni watu wazima na watu na akili zao. Mimi siwezi kwenda kumdadisi kwamba wewe uko kwenye ndoa wakati najua yuko kwenye ndoa na sijapata taarifa kwamba umeachika au la. Kwa hiyo ninachohesabu alikuwa kwenye ndoa.
Kifupi hata mkosi umemwona hapa msibani amekuja.
Nimemuona. Inaweza ikawa kuja hapa, anaweza akawa ni mkwe wangu, lakini mkwe wangu ambaye aliwahi kumuoa mwanangu anaweza akawa vile vile ni mkwe wangu, au mkwe wangu ambaye yuko na mwanangu, yote anaweza kawa ni mkwe, kwamba aliwahi kumuoa au anaye mwanangu, yote anaweza kuwa ni mkwe.
Sawa, Shadya tunafahamu alikuwa mwimbaji wa mziki, amepita kwenye sehemu nyingi sana kwenye kuimba kwake. Mpaka muda huu, mpaka leo ambapo mazishi yanatarajia kufanyika majira saa 7. Kuna msaada wote ambao umeupata kutoka kwa wasanii wenzake, watu ambao walikuwa wanafanya naye kazi hasa?
Shadi mimi mpaka sasa hivi msaada ambao nimeupata mpaka sasa hivi nimepewa hela, siwezi kusema ni nyingi wala siwezi kusema ni kidogo, mradi ni hela inatumika, naweza kusema nimepata msaada, nimepata hela ya 200,000.
Sawa mzee, mimi nikutakie pole na mazishi, tuendelee kuomboleza msiba.
Haya, asante bwana. Nanyi pia safari njema, kazi njema. Asante.
Nikishafika tu hapa nitakuja huko kweli. Nilipofika pale sikufanya biashara la nini. Nikapanda gari mimi mpaka nyumbani. Kufika zangu nyumbani kweli namkuta mke wangu yupo kazidiwa kweli. Amezidiwa kweli.
Pole sana.
Asante. Nikamkuta kazidiwa jana yake. Yaani jana yake nilikuwa nimeongea naye vizuri.